Bwana, baada ya muda mchache kupita, hatimaye Kevin aliyekuwa mumewe na Hamisa Mobetto, yeye pia amejibu mashambulizi baada ya kufanya alichokifanya Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya wote waweze kwenda sawa. Kama umepita kwenye kurasa za Hamisa Mobetto pale, utakubaliana na mimi hiki kinachoendelea sasa hivi imeshakuwa vita hii. Hizi tabia mnasema tukiachana tuachane kwa amani, mtajuaga wenyewe watu wanawasha moto huko. Chukua hii hapa hii. Kuna mwanangu mmoja ashai kusema hakuna ukweli wa mimi kutaka ex wangu awe na urafiki na mwanaume ambaye ameachana naye. Haiwezekani bana ukatembelea mua kama mkongojo. Kile kijifimbo cha babu. Kuna muda bana njaa ikikuuma utataka kula. Anasema anatembelea mua kama mkongojo. Kuna njaa itakuuma wewe utataka kuutafuna ujue. Ai, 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 ai. Karibu sana popote ambapo unaitazamia Hot Chamber sasa hivi. Hivi ndivyo mapenzi yanavyo run dunia. Unajifunza vitu, unajifunza watu wanavyohandle mahusiano. Haijalishi unakuwa unafanyaje, lakini unaelewa kwamba mapenzi sio vitu vya kudumu. Alafu watoto wa mama mkwe hawajai kuwa ndugu zako. Anytime vitu vinaweza kutokea, mambo yakafika mwisho. Sema nini? Bana, da, mimi sikutegemea ujue kama Kevin na Hamisa wataachana haraka kiasi hiki. Ashikaji, mimi nilikuwa nawaona mbali ujue, yani nilikuwa nawaona wana kitu watafika mbali. Sema nimevuliwa nguo sana. Mimi niliwahi kusapoti sana ikapo. Niliona kama Hamisa bana kwenye harakati zake hapa ni kama kajipata, kwa sababu moja, ni mwanaume ambaye alimpata wa nje ya nchi, sio mbongo, kwamba wabongo bana tunachapa umbea sana. Si kama hivyo unavyoona tunakusogezea majumbea basi tunaonekana sio watu. Tuko na Kevin bana kwa sababu Bonju maybe ametoka nje, umbea mbea mwingi wa bongo haujui, basi inaweza ikasaidia, wanaweza wakafika mbali. Na nikashauri pia kwamba kama wanafunga kweli ndoa, mimi nashauri Kevin amchukue Hamisa wakaishi huko kwao, nchini kwao, yani wasiishi Tanzania, kwa sababu hapa Tanzania Hamisa licha ya mambo mengi, lakini yuko na maex kibao pia hapa Bongo, unajua zile. Kwa hiyo ikifika time bana wafanye hivyo tu, wasiendekeze kuendelea kuishi hapa Bongo. Da, mashauri yangu yale napeleka wapi mie? Basi bana, nikujulishe tu kwamba sasa hivi baada ya story kumake headline Hamisa kuwa amedelete picha zote za mwanayetu shemeji Kevin kwenye Instagram account ya kwake, hatimaye pia Kevin amefanya the same kile alichokifanya Hamisa Mobetto. Yeye pia kwenye Instagram account yake sasa hivi amedelete kila kitu kinachohusiana na Hamisa Mobetto. Yani kwa kifupi, mwanzo ulikuwa ukipita kwenye Kevin page pale kwenye Instagram account yake unaelewa tu kwamba huyu jamaa ana mahusiano na mwanamke fulani, naona ameenda mpaka ukweni, alienda Zanzibar wakaenjoy, alienda wapi. Yani ulikuwa huhitaji kumuuliza, evidence ilikuwa iko pale. Sasa bana, jamaa amedelete everything. Yani huwezi hata kusema eti Kevin anamjua Hamisa Mobetto. Anasema yani ni rahisi tu kusema mimi simjui. Na ulimuona wapi? Labda wewe kama ulikuwa umebaki na hizo picha, basi ndugu yangu ndo hivyo tena, tutakuwa tunaenjoy nazo. Lakini yeye kama yeye amefanya kile alichokifanya Hamisa Mobetto, mwaga mai, mimi nimwage ugali, si ndio? So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bana kwenye penzi la ndugu zetu. Wameuanza mwezi wa pili na madrama ya kutosha bana. Mwezi wa pili tutakuwa tunategemea kuona mambo mengi kwa upande wa hii couple ujue. Sasa hivi sijui Hamisa atajipata kwa nani. Angekuwa Harmonize hajampata Posh Queen tungesema atampata Hamisa sasa hivi kwa sababu penzi limevunjika, lile penzo halipo tena. Sasa I don't know itakuwaje hapa. Unajua nawaza kwa sauti alafu sielewi nafanyaje. Harmonize anaweza akampiga chini Posh akarudi kwa Hamisa Mobetto, maanake alimpenda sana yule bidada. Sema ukimwacha Posh na yenyashi na ndo vitu vyako, sasa sitaelewa nini sasa. Sijui mwana wetu hapa atakuwa anapenda nini kwa watoto wa kike kama kweli Posh tena. Namwacha Posh. Konde, mwacha Posh. Wanangu najaribu kuanza kwa sauti tu ile Posh Queen. Da. Dunia iko na mambo bana. Wana wanajitafuta, wanatafutana. Moja kati ya jambo zuri kwenye maisha ni kwamba kisha tafuta pesa kwa shida, unakuja kuzitumia na watoto wa kike. Yaani unatafutaje pesa kwa shida alafu unatumia na wana tu. Kweli uko serious? So naona Harmonize yuko na Posh pale ana enjoy good life, good vibe nini. Asa bana, mwanetu Kevin tayari kapita zake shwa, kaenda zake tayari kaongezeka kwenye listi ya Hamisa Mobetto.
Na maisha yanaendelea. Kuhusiana na mambo mengine Bonju na Hamisa Adana, mimi nawaacha muendelee kuenjoy na Hot Chamber. Karibu, endelea kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho. Sehemu ni moja imeandikwa comment hapo down, click then tuende sawa bandugu. Asante and see you next time.
Touch of Register.